Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Amina Nassor Makilagi, mbunge wa viti maalum. Swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Stanislaus Mabula.
Fedha za miradi ya maendeleo kutotolewa kwa wananchi kwa wakati ni jambo ambalo limekuwa likisababisha hasara na miradi ya maendeleo kuchelewa kukamilika. Je, serikali imejipangaje kukabiliana na changamoto hiyo? Naibu Waziri Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji anaenda kutoa majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Amina Nassor Makilagi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama bunge lako tukufu linavyofahamu, muundo wa bajeti yetu unapitishwa na bunge, una vyanzo viwili vya mapato, mapato ya ndani na mapato kutoka nje. Wakati wa utekelezaji wa bajeti, kiwango cha mgao hutegemea zaidi mapato halisi kutoka vyanzo vyote viwili. Hivyo basi, mapato pungufu au chini ya malengo kutoka kwenye chanzo chochote kati ya hivyo vilivyotajwa yataathiri mgao wa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za serikali, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, njia pekee na muafaka ya kukabiliana na changamoto hiyo ni serikali kuongeza mapato yake kutoka vyanzo vya ndani. Hatua kadhaa za kuongeza mapato ya ndani tayari zimeshachukuliwa na zinaendelea kuchukuliwa. Hatua hizo ni pamoja na kubana na kuziba mianya ya ukwepaji kodi ili kuhakikisha kuwa kila anayestahili kulipa kodi analipa kodi stahiki na kupanua wigo wa kodi kwa kutafuta vyanzo vipya vya mapato na kuweka mazingira rafiki au wezeshi kwa mlipa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la hatua hizi ni kuongeza mapato ya serikali na hatimaye kupunguza utegemezi wa misaada kutoka nje ambayo inaambatana na masharti kadhaa, baadhi yake yakileta usumbufu na hasara kwa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge wanatambua hatua zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya tano ya Rais John Pombe Magufuli katika kudhibiti suala la kukwepa kodi na kuongeza mapato ya serikali. Tunaomba waheshimiwa wabunge waunge mkono hatua hizo zinazochukuliwa na serikali yetu.
Mheshimiwa Stanislaus Mabula, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini kilichokuwa hasa kinataka kipatiwe ufafanuzi pamoja na majibu mazuri. Tunafahamu namna ambavyo mapato ya serikali yanapatikana kutoka serikali kuu na serikali za mitaa. Sasa tunachouliza hapa, miradi mingi ambayo imekuwa ikianzishwa kutoka kwenye halmashauri inayotegemea fedha za kutoka serikali kuu, fedha hizi haziji kwa wakati, na badala yake miradi mingi sana inakuwa mwaka unaisha, miradi inakaa miaka 5 inakuwa haikamiliki. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka tu kufahamu miradi hii sasa ambayo mingine imekuwa kwa kweli ingekamilika ingekuwa msaada mkubwa sana kwa wananchi. Kwa mfano kwenye jimbo la Nyamagana, huko mradi wa maji wa Fumagila una zaidi ya miaka 2 sasa na umebakisha fedha kidogo sana kutoka serikali kuu, kiasi cha milioni 256 hazijapatikana mpaka leo. Ni lini fedha hizi zitapatikana ili maji yanayokadiriwa kusaidia watu zaidi ya 16,000 yaweze kuwasaidia kwa wakati na kupunguza mzigo kwa kina mama? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha na Mipango.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mabula, mbunge wa Nyamagana kama ifuatavyo. Kama nilivyosema katika jibu langu la msingi kwamba mapungufu yoyote yanayotokana katika vyanzo viwili vya kuchangia katika bajeti yetu hupelekea tatizo hilo, lakini serikali imejipanga na kwa pamoja tumeona kwamba fedha hizi sasa zimeanza kutolewa. Miradi yote ambayo haijakamilika, serikali imedhamiria kuendelea kupeleka pesa ili miradi hii iweze kukamilika, pamoja na mradi wake wa maji alioutaja wa Nyamagana uliobakiza milioni 200. Ninamwahidi kwamba serikali itapeleka fedha hizo ili kukamilisha mradi huo pamoja na miradi mingine yote ambayo imefikia katika hatua nzuri za utekelezaji.
Mheshimiwa Mchengerwa. Mheshimiwa Mbogo.
Mbogo ya.
Mheshimiwa Mbogo.
Nashukuru Naibu wa Spika, naomba niulize swali dogo la nyongeza. Miradi mingi ya maendeleo imekuwa haifanyiki, sababu kubwa pia ni kutokana na baadhi ya gharama za uendeshaji halmashauri zetu kutopelekewa fedha, kwa mfano gharama za kusimamia mitihani. Je, serikali inajipangeje kulipa madeni hayo kabla mwaka huu wa fedha hujaisha wa 2015/16?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mbogo kama ifuatavyo. Kama nilivyosema katika jibu langu la msingi na katika jibu la swali la nyongeza la Mheshimiwa Mabula, serikali imejipanga vizuri, mapato yanaongezeka na miradi yote itapelekewa pesa ili iweze kukamilika kwa wakati.